Haya bwana, leo tena tuko na mfano na kuna vitu ambavyo tumekuja kuonyesha na kuambia kile kitu ambacho kimeendelea. Tulimpeleka hospitali na hospitali wameweka vielelezo vingi sana, na ni kwamba wameanza kumpa huduma zote za kuwa sawa na salama kabisa, na yuko salama kwa sababu hakufanyiwa kitu kikubwa sana kwa muda mrefu. Sasa yuko salama kabisa, lakini kuna vitu vingi ambavyo watu walikuwa wanaviongea kwamba huyu kijana huenda labda akili haiko sawa kutokana na jinsi anavyoongea na kutokana na mambo ambayo amepitia huko nyuma mpaka ameugua ukichaa. Huyu tunavyoona alishauguaga ukichaa, akafanya maombezi, kaombewa, mashehe walimfanyia dua na mambo mengi sana ambayo yalitokea kwenye maisha yake. Watu ambao wanamfahamu nadhani wanakumbuka hiyo mambo mengi ambayo amepitia. Sasa watu wanajadili na kusema kwamba huenda labda ni anaongea kutokana na labda akili pia haziko sawa. Mfano, akili bado haziko sawa au zipo sawa? Tuambie, maana sisi tunakufahamu.
Unajua mimi katika maisha yangu sipendi kudanganya. Jambo la kwanza. Hivi nitafaidika nini labda nikishasema labda mimi niliingiliwa na yule Mpemba
Pemba Mwarabu,
Mwarabu, lakini
kuna tofauti.
nadhani ni Mpemba maana ni kama chotara. Ni kama chotara fulani hivi. Kwa nini nidanganye? Mimi mwenyewe ni binadamu, alafu naijua fezea na najua kabisa ninachokifanya. Siwezi kusema eti mimi niliingiliwa nikaja nikafanya nini, ana video zangu. Kwa nini niseme hivyo sasa? Kwa sababu na mimi naona aibu. Siwezi kusema hivyo, lakini mpaka kitu unakiamua kukizungumza ujue kimetoka moyoni na iko kitu kinakugusa. Katika maisha yangu sikupenda mimi yote niliyoyapitia, sikupenda. Kuanzia kulala na mama yangu mzazi, nikaenda nikashawishika nikafufua kaburi lake. Bro, hiki ni kitu ambacho kinauma. Ukimwambia mtu mwingine anaweza akaona ni masiara, lakini mimi niliyoyapitia ndo najua kiasi gani na nina uchungu gani moyoni. Ukiacha hivyo, imekuja tena nimekuja nimeingiliwa na Mwarabu, nilipata uchizi. Akaja dada yangu hapa akazungumza maneno. Katika familia yetu mimi sijawahi kupendwa. Yaani sijawahi kupendwa toka nazaliwa. Hususan kwenye hiki kitu ambacho mimi nakipenda. Sijawahi. Lakini mimi ni mwanadamu. Nawaambia tu watazamaji, siwezi kuongopa kitu ambacho kina userious. Siwezi. Lakini watu mimi najua wataamini mpaka pale waone zile picha sasa zimekuja, mtu ataamini. Ukimwambia hivi hivi hawezi kukuamini. Mimi naijua hii media ni kubwa. Na kama najua hii media kubwa, siwezi kusema kitu ambacho mimi nakiona kabisa hiki kitu ni cost kwangu mimi ni cha uongo. Bro, nikwambie mpaka sasa hivi mimi nimeenda hospitali, lakini bado ile hali inanisumbua. Nasikia kabisa kuna nyevua nyevua. Na hata uume wangu nauona kabisa mimi ni mwanaume. Naona kabisa nikiingia katika ile hali nakuwa kama nashtua tu mdogo mdogo. Sio ile hali endelevu hata siku moja. Blaza, mapito nayopitia mimi
Dokta anasema utakuwa sawa na upo sawa.
ni kweli, lakini mimi ndo naijijua. Yaani mimi ndo naijijua. Mpaka sasa hivi sijui kama nina uwezo wa kukaa na mwanamke na naweza kabisa nika sex naye ikawa haisitokee hali yoyote. Kuna muda naamua hadi maamuzi, natamani hata kujiua. Natamani tu nichukue sumu ninywe nife. Nitamuelezea nani shida yangu? Mimi sina ndugu, nipo hapa Dar, sina ndugu wa aina yoyote.
Dada yako si yupo?
Dada hayupo hapa Dar. Hayupo Dar, alishaondoka.
Alirudi Tanga.
Alirudi Tanga. Mimi hata nikifa leo hapa, nimeanguka.
Watu wanasema kwa nini usirudi Tanga nyumbani? Kwa nini unang'ang'ania mjini na wakati umeshakukataa na umefanya mambo mengi ya ajabu?
Ni kweli unachokisema.
Lakini mimi siamini kama nimekosa, mimi siamini bro kama nimekosa baharini nikaja kupata nchi kavu. Siaminiki hiyo. Mimi naamini kabisa ninachokiamini. Kwanza naheshimu maamuzi yangu. Naheshimu sana maamuzi yangu. Mimi naona hapa da nitafanikiwa. Nitafanikiwa kabisa katika hiki kitu ambacho nakifanya. Kwa sababu sio wote nitakutana nao ni kama huyu Mwarabu. Leo nimekutana naye kajiona fahari kubwa sana kuniingilia mimi, kaniharibia future yangu ya maisha, kanifanya mpaka sasa hivi mimi kile kitu siwezi kukisahau bro. Hata nife sasa hivi najua kabisa, kwa sababu kama kunaanza kunisumbua kinanyevua nyevua, je, kesho na kesho kutwa itaacha hii hali? Haiwezi.
Kwa unataka kumaanisha kwamba kwa pale watu wanalaumu sana, wanasema wewe huenda labda ndio michezo yako. Watu wanasema hivyo, wana comment hivyo kwamba unakuja hapa unasema hivi, unasingizia hivi, huenda labda wewe ndio mambo yako. Halafu unasingizia tu huyo kakufanya hivi hivi, wakati labda ulitaka mwenyewe ili usaidiwe kwenye mambo yako hayo ya sanaa.
Blaza, binadamu kuongea ni jambo la kawaida. Yaani binadamu haamini kitu chochote mpaka kitokee. Naamini mimi ningekuja hapa nikaja nikaonyesha maumbile yangu, wakayachunguza zaidi sana, kila mtu angeamini. Lakini maneno yangu mimi kuyaamini ni ngumu, lakini mimi ndo naijua napitia mambo mangapi, mimi ndo naijua napata uchungu kiasi gani. Hebu mimi sijifikirii sasa hivi, najifikiria je, nikija kuwa na mke na mtoto itakuwaje? Itakuwaje? Kwa nini nijifiche sasa kama mimi nafanya hiyo tabia? Kwa nini sasa nijifiche? Na uwezo, kwani wangapi tunawasindikiza wanaolewa? Wanaolewa kabisa live tunaona. Mwanaume na mwanaume wanaolewa. Mwanaume na mwanaume wanafanya hayo mambo. Kwa nini mimi nisifanye kama kweli nafanya? Na mimi ningeamua kufanya hivyo vitu, ningeshafika mbali sana. Hata kule Tanga nilishafatwa mimi na wawili. Kwanza huyo wa kwanza alikuwa anapenda sana anatungua maembe, kila nikipita ananipa. Kila nikipita anatungua maembe ananipa. Mimi nilikuwa napokea kawaida. Najua napewa kawaida. Na kweli nilikuwa nikirudi nikimpa mama, mama anafurahia. Kwa sababu kutoka pale kwetu tulipo na kwenda mashambani ni mbali mno. Sasa ukimkuta mtu anakupa tu maembe hivi hivi, unaweza nikaleta pale nyumbani hata 15. Wazazi wanafurahi, tutakatia katia kwenye ubwabwa, tutakula siku hiyo, nitapongezwa hata kama nilikuwa nimefanya kosa. Lakini yule brother alianza mazoea ya ajabu. Wakati napita, umeona, anaweza kanikuta sehemu, bro ananipiga kwenye naniu, ananipiga kibao. Wakati ananipiga kibao, mimi nachukulia ni brother, ni kitu cha kawaida. Siku moja aliniita, akaniambia njoo. Akaniambia sikiliza, mimi nataka nikuandalie wewe shamba lako, kwa sababu kule tulikuwa tunaenda shamba unalima kwa eka, na kuandalia shamba lako. Hilo shamba watu watakuwa wanalima na watapata mavuno, wewe ndio utafanikiwa, utapata kipato cha kuendesha hata familia yako, hadi wazazi wako watakupenda. Kipindiko niko mdogo. Bro alinivuta karibu, alinipiga romance. Mimi naona ile hali sasa ndio iliponishtua mimi. Huku kunipiga romance, mikono yake tayari ishashuka sehemu zangu zingine. Yani hapo nikatoka mimi, niliona kwa sababu kama dharau blaza. Niliona dharau kubwa. Mimi mwenyewe sipendagi, yani toka udogoni nilikuwa sipendagi dharau. Niliona dharau, natoka pale nalia kabisa. Nalia, nafika mpaka nyumbani namhadisia mama. Mama nilivyomwambia nani amefanya, mama ikabidi atoke, kaenda kawasha moto kweli. Tena kamwashia moto. Mazoea pale ndo yakakata.
Mwingine akawa anauza nyama. Ujue sisi kule wanalima zile nyama za nani zile za mbugani zile. Kwa hiyo wanakuwa na watu wapo wanawinda zile nyama, kwa hiyo pale zinaletwa kama zimeokwa. Kwa hiyo kuna watu wanauza kabisa special. Yule nilikuwa nikipita pale ananipatia nyama, ambia mdogo wako yupo eh? Naambia yeye yupo. Hebu mpelekee mzigo. Anamwagiza ambaye ni nani sasa? Ambaye ananiambia ambaye ni dada yangu sasa nimpelekee ule mzigo. Mimi natoa mzigo nampelekea, napeleka nyumbani wanakula. Kesho yake anachukua anakula. Alikuwa ni yeye ni anaongea kile Kinzanzibar kabisa. Alikuwa amehamia. Umeona? Lakini siku moja nafika pale, wakati natembea nasikia kelele, anapiga kelele. Wakati anapiga kelele, kelele zenyewe nazisikia zinatokea chooni. Bro, sipendai kuhadisia hivi vitu. Nilitoka mimi pale namuuliza brother, kwani kuna nini huko? Ananiambia ingia, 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 ingia. Mimi nikaingia mule. Kuingia mule ananiambia inama. Kabisa, ananiambia inama. Kwanza sikuwahi kuona maumbile ya kiutu uzima, ujue ndio kwanza bado ni mdogo. Wakati naangalia yani sielewi. Na yeye Mungu alimjalia alikuwa kama imepinda yake hivi. Basi namwangalia yani na baki na shangaa. Ananiambia inama. Kanitolea kabisa macho, inama. Bila kupiga kelele, majirani kuja. Sijui ingekuwaje siku ile. Light zidi ingekuwa ni mwanzoni sasa. Toka mwanzo ingekuwa tayari nishaingiliwa kabla ya ukubwani.
Hiyo ni kama laana sasa.
Nadhani
Kwa sababu kuna watu wanasema hapa, wamecomment kwamba hiyo ni laana ambayo inakusumbua kwa sababu ulishafanya mabaya kwa mama yako. Labda ndo kifungo hicho ambacho kinakusumbua na hujaamua kukiri na kumrudia Mungu. Uamue labda kuacha haya mambo ambayo unataka kuyafanya. Tafuta.
sawa, hii ni kabla hata ya kuja hii tukio la mama. Hiyo ni kabla. Na nahisi kwa kipindi kile kama wangeniambia wananitaka kwa ajili ya sanaa, nahisi ningefanya. Kwa sababu ujue nilikuwa ninasema sanaa hata iwe nini, yani hata mtu aje aniambie bwana naomba nikushike sehemu zako hata dakika moja tu, nikuweke kwenye sini moja, haki ya Mungu nilikuwa nakubali. Nilikuwa napenda sanaa vibaya mno. Yaani uniambie kitu chochote kuhusu sanaa. Kwanza nikiona huyu mtu ana kamera au nikiambiwa bwana huyu mtu ni labda msanii, nilikuwa na muda wote lazima nishinde kwake. Yeye ndo mshauri wangu wa karibu, sina rafiki. Lakini imetokea sikupenda na siwezi kuongopa, siwezi kuongopa nikakaa hapa kwenye media nikaongopa, siwezi. Si umeona wewe, tumeenda hospitali. Tumeenda hospitali na wewe ukiwepo. Unafikiri zile bomba mimi nilikuwa navumilia ningekubali? Wewe umepewa tu majibu, lakini bomba mimi zinaingia zinanipima. Napigwa bomba. Bro, bomba linauma.